Ndio taswira tunalokumbana nalo katika soko hili la samaki la Kamkunji mjini Kitale. Hapa wafanyabiashara wa samaki wakilalamikia kufungwa kwa soko hili kufuatia kuenea kwa maambukizi ya COVID-19.
Wezi yetu yenye tuko hapa, kuna wanawake wenye bwana zao walikufa, wamerent nyumba, watalipa nyumba na nini? Hakuna usaidizi upande yetu. Landlord atatufukuza kwa nyumba, sababu hii soko ni kama bwana yetu, tunaona kama bwana wako kufa, sababu tunapata mapato yetu ya kawaida kila siku hapa.
Wengi wa wafanyabiashara hutegemea soko hili kujikimu maishani, wakidai kuwa kufungwa kwa soko hili itawanyima wengi pato la kila siku.
Maji tuko nayo, sanitizers tumenunua tuko nazo. Sasa kama wanafunga soko bila sisi kujipanga, tuko na masamaki tayari stock tuko nayo, sisi tutaenda wapi?
Hata hivyo, gavana wa kaunti hii amesema kuwa kufungwa kwa biashara nyingi katika kaunti hii itasaidia pakubwa kutoenea kwa maradhi haya.
Hizi soko za kutembea tembea, leo yuko Kiminini, kesho imehamia Matunda. Tumepiga marufuku, bwana County Commissioner, sisi weko. Lakini pia tuna soko kama hizi zetu za town.
Kwingineko, wakazi wa vitongoji duni eneo bunge la Saboti wamepokea vifaa vya kunawa kutoka kwa mbunge wa eneo hilo Caleb Amisi ili kusaidia wale ambao hawajiwezi.
Tumekawa potapota na tumekawa pia mahasola ambayo wako huko Matwelas pamoja na slums huko Kibsongo, ambayo mahali kama Kibsongo kuna wenzetu huko Turkana wanakaa katika kijiji mbaya sana. Tungependa pia tuambie gavana wetu kama Khaemba asilale, aamuke ili atusaidie, at least asupport mbunge wetu ili kazi ikuwe rahisi.
Kufungwa kwa soko hili itasaidia pakubwa kutoenea kwa virusi vya COVID-19. Swali ni je, wafanyabiashara hao watajipatia riziki yao ya kila siku wapi? George Njoroge, K24, saa 1.